Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana, halafu muda ni mchache kama ilivyo ada. Leo hii nataka nikusogezee kitu kimoja ambacho sichoweza kukijua na kimewafanya watu wengi kuweza kushangazwa na hiki ambacho kilichoweza kutokea kwa Mama Dangote, na kitu kikubwa ambacho kilichomfanya Mama Dangote aweze kusikitika na kuweza kuongea kwa uchungu ni kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha ya mtoto wake, na yeye binafsi ameweza kuongea kwa uchungu na kusema kwamba kiukweli ambaye amekuwa akisingiziwa mtoto wangu na sitamani kuona haya yote yakimtokea. Kiukweli hili jambo linaniumiza na natamani kuweza kusema kitu lakini nashindwa, na pia natamani kuweza kuona watu wengine wakajifunza kutokana na haya yote ambayo yanayotokea katika maisha, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo binafsi sipendezewi kuweza kuona yakitokea, na mimi natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Kiukweli naumia sana na natamani kuweza kuona nikifikia malengo ambayo niliyoweza kujiwekea kwa mtoto wangu. Hili jambo limeniumiza sana na kwa muda mrefu natamani kuweza kuzungumza nanyi ili muweze kuelewa, kwani watu wengi wamekuwa wakimsingizia mtoto wangu tabia tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo alivyo yeye, na kumekuwa na mabinti wengi ambao wanaosambaza baadhi ya voice kutokana na yale yote ambayo wamekuwa wakiyaongea huku kama vijana, lakini leo hii kiukweli naumizwa kuweza kuona haya ambayo yanayoendelea, na mimi nasimama kwa upande wa mtoto wangu kuweza kuhakikisha anapata haki zote ambazo watu wengine wameweza kukosa. Nimeongea muda mrefu sana kutokana na hizi situation ambazo zinazoendelea, lakini watu wengi wameshindwa kuweza kunielewa, hivyo naomba muweze kunielewa. Na hayo ndio mambo ambayo aliyoweza kuiongea Mama Dangote, na ameweza kuongea kwa uchungu wa hali ya juu, na hii ni kutokana na kuona mtoto wake kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyobadilika. Kiukweli hii inaumiza na inasikitisha, lakini hakuna namna, wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje. Huenda kuna mambo makubwa ambayo yanakuja huko mbeleni. Tuendelee kupeana muda katika haya matukio ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.